Alipokuwa stejini akiperform na akifanya show yake pale Kahama, Diamond Platnumz ameweza kujinasibu mbele ya mashabiki na kuweza kujigamba kwamba yeye sasa hivi kwa level aliyofikia hawezi akanyang'anywa kabisa mwanamke, na akazungumza kwamba hawezi kunyang'anywa dem kutokana pia na mitonyo ambayo anaimiliki kwa sasa hivi. Na Diamond yeye anaamini kwamba pesa ndo jeuri ya kila kitu, na ukiwa na pesa hauwezi ukanyang'anywa mwanamke ama ukanyang'anywa pia mpenzi wako kwa vyovyote vile pale. Na akafunguka pia Diamond kwamba hicho kipindi cha nyuma, kipindi ambacho pia hana maokoto na kipindi bado sura yake haijakaa kwenye mstari, ilikuwa ni kipindi ambacho amenyang'anywa sana madem, yani pisi zake, yani alikuwa ameng'olewa sana pisi kwa muda mrefu. Kwa hiyo alipokuwa pale Kahama kwenye Wasafi Festival akapata wasaa pia wa kuzungumza na mashabiki, ambapo walikuwa wanapiga story alipokuwa stejini, akawa anawaambia mashabiki zake kwamba tafuteni sana hela wanangu, kwa sababu pia ukiwa na pesa hakuna mtu ambaye anaweza kukuingilia kwenye jambo lako lolote lile pale. Na hii inadhihirishwa baada ya Diamond pia kuweza kumiliki sasa hivi watoto wazuri, watoto wakali, na yeye anaamini kabisa kwamba haya yote anayafanya na kuyamiliki haya yote kwa sababu ya pesa. Yani mitonyo pia imekaa mahala pake, na mitonyo ndio sababu ya yeye kuweza kusimama imara kama hivi. So kuna namna fulani pia Diamond anaendelea pia kuwa inspire vijana kuendelea kutafuta hela, lakini pia anaendelea kujinasibu kwamba kwenye engo yake hakuna mtu hata mmoja ambaye atakaa aweze kumuingilia, na hakuna hata mtu mmoja ambaye anaweza akakaa pia akaenda kumnyang'anya kitu chake ama pia akamnyang'anya mpenzi wake. Na hapo kama ambavyo pia amezungumza na amefunguka kwamba kwa sasa hivi sidhani kama kuna mtu anaweza kaja akamng'olea pisi. Na hapa anapozungumza pia anazungumza kwamba ikitokea tu kwamba mtu anataka kwenda kumgusa mpenzi wake, kuna sauti inamjia kwamba Simba la Masimba Dangote, umeona? Lakini pia akiendelea ubishi na akiendelea kumfuata pia mpenzi wake, kuna sauti nyingine pia inamjia ambayo pia ni ile we zombie, unaona? So hizo hapo ni intro na ni AKA ambazo anazitumia sasa hivi kwenye track zake, na kila ngoma yake aweze kuikosa pia intro kama hiyo hapo. Maadam anakuwa amefanya kazi pia na mtu mzima S2kizzy, lazima pia neno we zombie liwepo, lakini pia ambayo ni lazima isikike ni hiyo Simba la Masimba Dangote. Amekuwa pia akiitumia pia na ameitumia pale stejini kuambia mashabiki zake kwamba sasa hivi yeye ni mwamba kabisa na ni mwamba ambaye hawezi akang'olewa pisi kwa maana yoyote ile pale, yani yupo imara, yupo strong kwa sababu pia ya mitonyo ambayo anaimiliki. So baada ya Diamond kuvimba akiwa pale stejini mbele ya mashabiki zake pale Kahama, baada ya kuwavimbia na kuvimba kwa kiasi hicho kwamba anamiliki mitonyo, anamiliki pisi, imekuwa pia ni moja kati ya habari ambayo imewafanya hata mashabiki pia nao wameweza kuzungumza kwa upande wao, wamezungumza vitu vya tofauti, lakini haya yote yanakuja na yanatufundisha jambo pia. Baada ya Simba kuzungumza hilo, ilikuwa ni katika tu njia ya kuendelea kuwafanya mashabiki waendelee kufurahi na kuenjoy show yake, lakini pia huyu mpenzi wake ambaye anamsema yeye ni Zuchu, na huenda pia Monde amezungumza hivyo kwa sababu ameshaona dalili zote kwamba watoto wa kike wanapenda nini ama watoto wazuri ni vitu gani hasa ambavyo wanavipenda, na ndio maana akapata wasaa pia wa kuzungumza hilo ambalo amelizungumza, na ndio maana pia akaweza kuzungumza hicho ambacho amekizungumza kwamba sasa hivi hakuna mtu yeyote anaweza akakaa akamnyang'anya manzi, akainyang'anya pisi yake, akamng'olea pisi, kwa sababu pia anajiamini, ana mitonyo, mitonyo imekaa mahala pake. Basi maisha mengine pia yanaendelea vizuri kabisa kwake mtu mzima Diamond Platnumz. Hata mashabiki pia nao wameweza kuzungumza vitu vya tofauti tofauti. Kwa uchache tu nitakuonyesha vile ambavyo pia ama nitakusomea kile ambacho mashabiki wamezungumza, mambo mawili matatu, umeona. Lakini pia wengi pia wamezungumza kwamba bado hajakuwa kabisa, bado anaongelea kuibiwa madem tu. Huyu anaitwa Team Square, yeye ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia kuna mwingine anasema Simba la Masimba Dangote haujui, umeona? Yeye anaitwa Zaboi. Lakini pia Official Junior anaandika wapi wakati P Square mmojawapo alipita Nazari, atuache bana. Na watu wamekumbusha pia kile kitu ambacho kimewahi kutokea before na Diamond aliwahi kuzungumza wakati alipokuwa anaongelewa kwamba ni sababu gani ambayo ilipelekea mpaka Zari akawa wameachana naye. Umeona? Sasa Diamond kuna siku akaja akaweka wazi kwamba alikuta anawasiliana na Mr P wa P Square. Yaani kuna namna fulani walikuwa wanachati, Akionyesha wazi kabisa kwamba kuna namna fulani pia wanatakana kimapenzi. Kwa hiyo ndio maana akaamua kujipunguza yeye kwa mwanadada Zari the Boss Lady. Ushafahamu, so hapa ndo watu wanazungumza kwamba wapi, lakini wapo ambao wanasema kwa demu gani, Zuchu au kuna manzi mwingine tena? Kama ni Zuchu bana, utupisha na utuache. Ni kama vile watu wanakataa hicho ambacho pia yeye Diamond anakizungumza, lakini pia ilikuwa ni katika shamla shamla na katika vibes ambazo amekuwa pia akizionyesha Diamond kupitia show zake ambazo anazifanya pia kwenye Wasafi Festival. So anasema kwamba yeye sasa hivi anajeuri na hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza akakaa akamnyang'anya pisi yake kwa maana yoyote ile pale, kwa sababu pia amekuwa ni mtu ambaye ana mafedha tayari, fedha zimekaa mahala pake, mitonyo ipo. Kwa hiyo hababaiki na wala hahangaiki na wala hawezi kuteteleka kwa maana yoyote ile pale. Kwa hiyo kama ulikuwa ufahamu pia ama kama ulikuwa unahisi unaweza ukaenda ukang'oa pisi kwa Diamond Platnumz, basi sasa hivi hesabu kabisa kwamba hautoweza kufanya hivyo just because Diamond mwenyewe anajiaminia na anasema kwamba mitonyo ipo. Kama mitonyo ipo, basi hakuna yeyote ambaye anaweza akakaa akamng'olea pisi yake kwa maana yoyote ile pale. Kwa hiyo hicho ni moja kati ya jambo pia ambalo pia Diamond amelizungumza na ni jambo ambalo limeendelea kwenda viral kabisa, limeendelea kwenda mbali. Hivyo ndivyo ambavyo pia sasa hivi mjini anatamba Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, anatamba kwamba hakuna yeyote ambaye anaweza kumng'olea pisi. Utakumbuka pia kipindi cha nyuma Diamond ashei kuachana na pisi kadhaa ambazo pia kikubwa alichokuwa anakilalamikia ni usaliti wa wanawake ambao ashakuwa nao, lakini hapa pia amezungumzia hata maisha kabla hajatoka kwamba sasa kipindi cha nyuma nilikuwa sina chochote, sura yenyewe mbaya, so ilikuwa ni rahisi kabisa watu kuweza kuning'olea pisi zangu na wakapita nazo na maisha mengine yakawa pia ni tatizo. Lakini kwa sasa hivi anajiamini kwa sababu pia mitonyo ipo. Kwa hiyo hapa anachokizungumzia Diamond ni ukubwa wa mitonyo alionao na mchawi pesa, kama ambavyo watu pia wengine wanazungumza kwamba siku hizi mchawi pesa bana, au vipi eh? Yaani unaweza ukawa na vitu vingi sana lakini usipokuwa na mitonyo basi inaweza ikawa pia ni tatizo ambalo utaweza ukawa unaendelea kulia kwenye kila kitu. So sasa hivi kwenye kila nyanja ambayo unaipita ambayo unaifanya, it's all about money. Money ndio kila kitu, na mashabiki pia waliibua shangwe sana muda ambao pia Diamond anazungumza haya maneno wakati pia ametoka kuperform. Sasa alipoanza kuzungumza haya maneno, mashabiki walikuwa wanaibuka na shangwe nyingi sana, shangwe zikawa mob za kutosha na vitu vingine kaa hivyo hapo. Lakini pia yote ni katika swala zima pia la kufikisha ujumbe kwa hadhira yake kwamba yeye sasa hivi yuko vizuri na mitonyo imekaa mahala pake kabisa. Eyo, mimi naitwa Mshomari mtoto Dara na hii hapa ni Marjo Media and that's how we do. If.